Wa UTT anatoka Dar es Salaam, anaitwa Abbas, kwa ajili yenu nyinyi wafanyabiashara, kwa sababu natambua katika yote, mwisho wa siku mnatakiwa kuwekeza, mnatakiwa kusave na vitu kama hivyo, lakini mnahitaji mikopo na namna ambavyo mnaweza mkaendesha biashara zenu. Kwa hiyo kwa kuwa wa NMB washatanguliza, niona kuna haja tena kubwa ya kukutana na nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio wadau wetu wakubwa. Nyinyi ndio mnafanya biashara, serikali inakusanya kodi kutoka kwenu, lakini je, na nyinyi mna mazingira rafiki? Sio tu kwamba ni serikali yenyewe ndio inanufaika. Vipi kuhusu nyinyi, mazingira yenu yakoje na vitu kama hivyo? Duka langu umeme umekatika siku ya 7, mimi natumia hiki na hiki na hiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa. Lakini la pili, kusikiliza matatizo yenu, changamoto, ushauri, kero mnazokutana nazo na ni yapi yafanyike kuboresha mazingira yenu katika kazi zenu. Kwa hiyo hizo ndo ajenda mbili na nimezitambulisha kwenu na mkasikia, ili mkachukua fursa. Labda tutatafuta tena siku nyingine ambayo mtaisuggest nyinyi, tuwaombe. Nitaka msikilize fursa zitakazopatikana, bomba la mafuta litakaa kwenye wilaya yetu kwa muda gani, ili kama tunataka kuwekeza tujue tunawekeza kwa muda gani. Usisikie bomba linakuja linakaa for 3 years, ukaona ni miaka 3, ukaenda ukanunua mzigo wa miaka 3, kumbe linakaa miezi 4, kumbe linakaa miezi 2 hapa Muheza, ili uwekeze kwa namna muda utakuwepo. Kwa hiyo binafsi nimesikitika kwamba tumeshindwa kuwasikia, lakini labda tutapanga tena, kwa sababu bomba la mafuta ni bado kidogo, tunaweza tukawasikia.
Sasa tatizo linakuja hivi, na ni ushauri, wamiliki wa lodge wakiitwa waonane na ofisi ya biashara au katika mkutano, bado wanaagiza wale wale wanaowaachia ofisi, wanaowaachia hoteli. Kwa hiyo hawezi kufikisha ujumbe kama ipasavyo. Sasa nashauri endapo tutaita wafanyabiashara wa hoteli waweze kufika wamiliki wote, tuweze kuwaelekeza ni jinsi gani ili 10% tunatoza. Tukipiga 10% yetu ni shilingi 5,000. Unaona? Sasa kama yule uliyemwachia kitabu, uliyemwachia ofisi hajakuandikia wengine, amechukua wageni lakini hajawaandika kwenye register. Kwa hiyo wewe utaona ni ugumu.
Ajili ya sisi tuwa encourage nyie, kama nyie pia mzalisheni hiyo vitu, ili nyie pia mtakuja kwetu moja kwa moja na sisi tunakupa hela moja kwa moja pale pale. Tunapima ile kama ni 15 ton, kama unazalisha yote 15 tunanunua kwako. Hizi vitu kama dalasini, pilipili manga, karafuu, choroko, iliki, nini, hizi vitu zitakuwa zina bei zake fixed. Sisi tutazalisha pasta, tutazalisha sukari, tutazalisha ngano, tutazalisha PPF na vitu vingi kama hivyo. Ndo hii ndo mwanzo, tunaangalia kama kuna scope hapa ili tuendelee hapa hapa. Tulitaka kufanya starch muogo, tulitaka kufanya sugar kwenye scale kubwa, ndo tumeanzisha na tani 15 kwa siku, na tutazalisha kama tani tuseme 2 kwa siku ya sukari, iwe mweupe iwe brown, ni nyie mnavyotaka nyie hapa Muheza. Sisi tunavyoona sisi tunataka kuwasaidia nyie na nyie pia mtusaidie sisi. Tunasaidiana ili tuende mbele pamoja. Sisi tutakupa bei moja kwa moja, ukituletea vitu tunavyotaka sisi tunakupa pale pale, tunaendelea mbele. Hakuna kama oh nyinyi tumekubali na bei hivyo, hamna. Kuna bei moja tu unatuletea na sisi tunakupa pale pale. Ndo tulitaka tuwa encourage nyie pia, ili nyie pia utuzalishie sisi.